Naam, shauku ilikuwa ni kubwa watu wakisubiri draw ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Final jana tumeshuhudia draw imepangwa na kila mtu amemfahamu mpinzani wake. Karibu sana, mimi ni Sostenes Ndugulu na hii ni Rick Media. Niko na mgeni wangu hapa leo, tunaenda kujadili ile draw ambayo imechezeshwa jana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuwafahamu wapinzani hasa wale ambao wamepangwa na vilabu vya Tanzania. Yanga akiwa amepangwa na Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini, lakini pia Simba akiwa amepangwa na Al Ahly ya pale Misri. Tutajadili kwa kina tufahamu historia ya timu hizi mbili, Al Ahly na Mamelodi Sundowns, lakini performance yao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia tutaenda kushuhudia, tutaenda kuzitazama possibility ya timu hizi mbili, nani ana nafasi kubwa ya kuweza kutinga hatua ya nusu fainali. Niko na mgeni wangu hapa, tutamtambulisha anaitwa nani na tutaanza kuzungumza naye atuambie tathmini yake anaiona vipi. Brother, mambo vipi?
E bana, safi sana kabisa msee.
Mambo yanaenda?
Ah bana, fresh kabisa.
Uzima upo?
Ah, uzima si tunamshukuru Mungu, kila kitu kinaenda vizuri na as long as tunaishi bado, kwa kila kitu ni neema tu.
Tuambie kwa majina unaitwa nani na tuzungumze ambacho kimetuleta leo hapa.
Ndio, okay. Ah, mimi kwa majina naitwa Fizo Kakosa. Natokea mitaa ya Buza huko bwana. Kule ya maeneo ya Buza kule.
Buza, eh?
Karibu sana ndugu yangu kule, siku moja utembelee bwana.
Shukrani sana.
Mm.
Kama ambavyo tumekujuza tutaanza kuangazia draw ya robo finali ambayo imefanyika jana. Tumeona draw, lakini wapenzi wengi wa soka Tanzania wameonyeshwa kukata tamaa na aina ya draw ambayo imepangwa, wakiamini tumekutana na timu ngumu kweli kweli, lakini binafsi naamini kwenye football hakuna ugumu na hakuna urahisi. It's all about 50-50. Kila timu na nafasi, itategemea na dakika 90 unazichukulia vipi. Tuanze kutazama mchezo kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns ambao unatazamwa na unapigiwa kelele sana. Unaamini nafasi ni finyu kiasi hicho kwa Yanga kuweza kufuzu au kuweza kumuondosha Mamelodi Sundowns kwenye robo finali?
Ah, kwa hapo kwa haraka haraka mtu unaweza ukasema kwamba ndio nafasi ya Young Africans ni finyu sana kumwondoa Mamelodi Sundowns kwenye hii michuano. Hii ni kwa sababu tu ya background ya Mamelodi ukilinganisha na Yanga kiprofile, kiuwekezaji, lakini pia naweza nikasema kwamba experience ya wachezaji ni vitu viwili ambao ni tofauti kabisa. Na hata ndio ilivyokuwa inachezeshwa ile siku ya jana, nafikiri kila shabiki wa Yanga alikuwa anastaajabu sana mara baada ya kuona amepangiwa na Mamelodi, kwa sababu Mamelodi hii miaka karibuni ni timu ambayo imekuwa ni tishio sana barani Afrika, especially katika hii michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League. Lakini pia Mamelodi wamekuwa na mwendelezo mzuri sana katika ligi yao kule South Africa. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga naweza nikasema kwamba ndio ni sio vyepesi kumtoa Mamelodi kwenye hatua kama hizi, labda ingekuwa kwenye group stage sawa, lakini kwa hatua kama za hapa kidogo inakuwa ni changamoto. Ila kwa jinsi tunavyojua huwa mpira ni dakika 90 na huwa mpira hauchezi kwenye makaratasi, historia haichezi mpira kwa ninavyoamini mimi, kinachocheza ni dakika 90 za uwanjani. Kwa hiyo kile kitu ambacho wachezaji watakuwa wameelekezwa na mwalimu, lakini pia wamepata fitness ya kutosha kwenye mechi nyingi ambazo wamecheza, nafikiri wakitumia advantage nyingi wanaweza kafanya chochote kile kitu.
Labda Mamelodi Sundowns, yani ugumu wake uko wapi? Kwa sababu sisi ni watu ambao tulikuwa tunaamini tunashindwa sana kucheza na Waarabu. Ukipelekwa kaskazini ukacheze na timu za Misri, Tunis, kwa sababu ya aina ya football ambayo wanaicheza. Wanacheza direct football. Wao hawachezi mpira wa kumiliki. Kupata mpira mmoja, pasi mbili, pasi tatu, tutakimbia, tumia flanks, mpira ya vichwa golini. Nini ambacho watu kinawapa hofu kucheza na Mamelodi Sundowns? Like ni timu ambayo inatoka kusini, ni timu ambayo ni weusi wenzetu, ni watu ambao labda tunaweza tukapambana nao kwenye sehemu 90, dakika 90. Ugumu zaidi unakuja sehemu gani?
Mi nafikiri ugumu unakuja kwenye quality ya kikosi. Ukiangalia Mamelodi ni timu ambayo Afrika kwa sasa unaweza ukaizungumzia kwa namna moja ama nyingine, lakini kwenye issue nzima ya kuwa na quality players, lakini pia uwekezaji, experience kwenye hii michuano ni moja kati ya kitu ambacho Watanzania wengi especially mashabiki wa Yanga wana wasiwasi nayo. Kwa tukianza jinsi ya kuifanyia analysis, hivi karibuni Mamelodi tukumbuke kwamba Yeye ameshashiriki michuano ya CAF mara nyingi na amecheza fainali mbili.
Jana juzi, mwaka jana ametoka kushinda
African Football League, AFL, African Football League.
AFL, ametoka kushinda.
Alicheza fainali na Wydad Casablanca.
Yeah.
Kwa unakuja kuona kabisa ni timu ambayo kwenye hii michuano ya kimataifa ni tofauti kabisa na kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo kwa mashabiki lakini pia na Young Africans wanavyokuwa wanaenda kumkabili Mamelodi Sundowns ni tofauti kabisa na vile ambavyo unadhani wataenda kumkabili Simba Sports Club au watakwenda kumkabili EF na timu zingine ambazo wanashiriki ligi hapa ndani. Kiprofile Mamelodi iko vizuri, experience, lakini pia wachezaji ambao wana high quality, uwekezaji ambao umefanyika na matajiri kutoka hiyo timu ni kitu ambacho pia kinaashiria kwamba Mamelodi wako vizuri sana. Mamelodi ukiangalia wanachukua wachezaji kutoka nchi za nje. Wachezaji wengi sana ni kutoka South Africa, wengine pia wanatoka South America kule, Argentina, Chile, Uruguay, yani kwao ni kitu cha kawaida.
South America. Mi unajua, always niko optimistic. Mi siamini kama hii imeisha.
Imeisha mpaka hii.
Yani siamini kama imeisha. Sio kwa Yanga tu, I'm not talking kwa Yanga peke yake, hata kwa Simba siamini kama imeisha.
Ndio.
Bado naamini wana nafasi kubwa sana ya kufanya kitu.
Ndio.
Kwa namna ambavyo wanacheza. Yes, unaweza kusema wako kwenye I mean level mbili za tofauti. I mean ukimchukua Al Ahly ukamfananisha na Simba, ukamchukua Mamelodi Sundowns ukamfananisha na Yanga, yes, utakubali kwamba ni timu ambazo historia zao zinawahukumu ukifananisha na Yanga na Simba.
Ndio.
Lakini siku zote mi naamini, I always believe shujaa ni yule ambaye anapita kwenye njia ngumu alafu akazishinda.
Ndio.
Yani hakuna shujaa ambaye alipita sehemu nyepesi alafu akasema this is a king, this is a hero.
Ndio. Ya, hicho ni kweli.
Shujaa siku zote anapambana, shujaa siku zote anapitia nyakati ngumu.
Lazima upambane.
Na hisi wale ambao wanashuhudia movie wanaelewa, mpaka mtu aje kuibuka wanasema ya jamani, nilikuwa najua atakufa huyu.
Lakini
Huyu jamani nilikuwa naamini amepotea huyu.
lakini kapambana.
Yupo. Yupo huyu. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo yes, kwenye mentality ya kawaida tunakubali yes, Yanga na Simba wamepewa kazi ngumu.
Nakuelewa. Yani kibarua kizito.
Lakini tunasema tunataka kupiga hatua. Mohamed Dewji wakati anafanya interview ya kusema kwamba anahitaji kuiona Simba iwe champions wa Afrika, nadhani zaidi ya miaka 7 sasa inapita.
Ndio, ndio.
Engineer Hersi wakati anafanya kampeni zake za kugombea urais Yanga, moja ya vitu ambavyo aliahidi ni kuifanya Yanga ifanye vizuri ndani na nje.
Na nje. Ndio.
Simba na Yanga kufanya vizuri ndani na nje, I mean kufanya vizuri ndani sio story. Yanga amechukua ubingwa mara 3 mfululizo, ile 2017, ile mara ya mwisho ilikuwa 2017.
Mfululizo. Ndio, ndio. Yeah. Ndio.
Simba juzi tu hapa ametoka kuchukua back to back 4 times.
Ndio. Four time.
Sio story kufanya vizuri hapa Tanzania, sio story tena.
Hapa ndani. Manake ndani ukurasa upo vizuri na ushafunikwa, ndio.
Uko vizuri, timu nazocheza nao hatuwezi kuzungumza nazo tena, lakini tunaenda kwenye lengo la pili.
Ndio.
You need to grow up, kwamba ahadi yako unahitaji kufanya vizuri kimataifa. Kimataifa unaenda kucheza na nani? Ulitegemea utacheza na Jwaneng Galaxy, utacheza na Gor Mahia, utacheza na Sofapaka, inaitwa Sofapaka.
Hapana. Lazima ucheze na Giant.
Yeah, Sofapaka.
Sofapaka.
Utacheza na Rayon Sport. No, kuna Giants ambao wameshatawala kimataifa.
Never. Ndio.
You are talking of Al Ahly, Esperance de Tunis, Petro Atletico de Luanda, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, Super Sport.
Tunisi. Wydad Casablanca. Sundown.
Kwa hiyo wakati ambao unapewa hizi timu upaswi kujitazama kama wewe ni mnyonge. Upaswi kuchukulia kwamba safari yangu imeisha hapo.
Si inaishia hapa.
Unahitaji kujibeba zile ndoto sasa.
Ndio, ndio.
Wewe ni nani? Mimi ni Yanga. Wewe ni nani? Mimi ni Simba.
Mimi ni Simba.
Na ndoto gani? Ninahitaji kufanya vizuri kimataifa.
Ndio.
Aha, naenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Yes, I accept. Nakubali kwamba investments yuko vizuri. And Patrice Motsepe anaiacha Mamelodi Sundowns, wamefanya vizuri, wametoka kuchukua ubingwa na somebody Pitso Mosimane, takwimu zao kawaida yao kucheza robo finali, nusu finali.
Ni kitu cha kawaida.
Lakini nataka kujaribu, mbona Yanga mwaka jana alicheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, why ishindikane?
Finali. Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini hata kwa upande wa Simba hii story ya kutolewa na Al Ahly kila mwaka itafika kipindi itaisha.
Ndio. Itaisha.
Yaani story itakuwa Simba amemtoa Al Ahly. Unajua It's like imekuwa kawaida. Al Ahly kwanza kuja Tanzania kwake imekuwa ni kawaida.
Imekuwa kama ni sehemu wanaenda kufanya manunuzi ya bagwilioni, ni kitu cha kawaida.
Na kila akija ana uhakika kwenye mechi za mikondo miwili, nyumbani na ugenini, yeye ndo ataibuka ushindi.
Ndio.
Mimi sidhani kama hii itaendelea kwa miaka na miaka, yani itakuwa forever.
Ndio.
Yani haitokuja itoke hivyo. Kuna kipindi itafika kwamba unajua it's like hiki Simba na I mean Simba na Al Ahly ni kama kwenye utafutaji.
Simba na Ahly
Umetafuta mara ya kwanza umekosa, siku ya kwanza umekosa. Unaenda siku ya pili tena umekosa.
umekosa.
Siku ya tatu umekosa. Yani hao ni wanadamu ambao wanajiuliza na wanafanya homework. Tulicheza na Al Ahly mara ya kwanza kwenye makundi, tukafungwa tukamfunga. Mara ya pili tukamfungwa tukamfunga. Tumecheza kwenye knockout, mara ya kwanza katutoa, mara ya pili katutoa.
Mara ya pili tena inakuwaje?
Mara ya kwanza na mara ya pili tulikosea hapa. This is the third time.
Ndio.
Hebu hii tuitumie kama nafasi nyingine.
Tufanye nini?
Tufanye nini?
Yaani kipi kifanyike?
Sijui kama unanielewa.
Ya ndio.
Kwa hiyo mimi nashindwa kusema kwamba nakubali yes Simba na Yanga wamekutana na timu ngumu, lakini sikubali kwamba imeshaisha. Yani kwamba Al Ahly ameshamtoa Simba, Mamelodi ameshamtoa Yanga hata kabla ya mchezo.
Hapana. Ameshamtoa Yanga, hapana.
Hapana, mimi no.
Ndio.
Still naweka kisu chini. Yani Simba, mimi siamini kwamba Simba anaenda kukubali kirahisi tena. Yani alishatolewa na Al Ahly kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, si ndio?
Kwenye robo finali ligi ya mabingwa. Lakini pia amecheza AFL juzi kati.
Alishatolewa kwenye AFL, si ndio?
Ndio.
Kwenye robo finali pia kwa aggregate ya magoli
Kwa aggregate ya magoli kumbuka. Hapa alitoka suluhu ya 2-2 na kule ilikuwa suluhu ya 1-1.
1-1, si ndio?
Ndio. Ndio.
This time around wanaenda kukutana tena. Simba, this is a team, wana viongozi, wana management, technical bench, wachezaji pia.
Yes. Ndio. Investment.
Naamini baada ya kuona ile draw tunaenda kucheza na Al Ahly, kila mmoja alikumbuka yale matukio matatu ambayo yamewahi kujitokeza: kutolewa kwenye robo finali, I mean kufungwa kwenye
Ndio. Ni kitu ambacho ukiangalia Simba alifanikiwa kulazimisha pia sare ugenini. Kwa hiyo unakuja kuona ni jinsi gani kadri muda unavyozidi kwenda Mwarabu, yani quality yake ya mpira inapungua. Of course ni kipindi cha nyuma kile ukikutana na Mwarabu, yani lazima unakuwa na wasiwasi.
yeah.
Mwarabu, yani hata uchezaji wako, yani anavyocheza yeye lazima unakuwa unakwenda kukaba kwa target, yani hata ukiscore magoli yani unakuwa ni mtu ambaye bado hujiamini. Ila kadri mpira unavyozidi kwenda, tuchukulie hata mfano mzuri kwenye AFCON iliyofanyika Januari hapo, unakuja kuona yani timu nyingi za Uarabuni kuanzia Egypt, Tunisia, Algeria, unaona kabisa ni mataifa karibia mangapi hajaingia robo finali.
Nigeria.
Kwa unakuja kuona kadri muda unavyozidi kwenda mpira unabadilika na timu zinajifunza vitu vingi sana. Mimi siamini kama kwa hii stage ambayo Simba ameshafikia kwamba ndio mwisho wake, kwamba yani sasa yeye haandae mikakati kwamba sasa bwana sisi tushafikia hatua tunaitwa mwaka robo, yani kila mwaka tunaishia robo.
Yeah.
Hapana, tunatakiwa tuchange karata zetu vizuri sana. Huyu Ahly tushacheza mara nyingi, lakini pia wachezaji wake asilimia kubwa tunawafahamu. Kikosi cha Simba ni hiki, na tangu kwenye zile head to head za Ahly na Simba, mimi nafikiri ni wachezaji wengi sana bado wapo.
Yaani unajua mimi nachoamini, yani naamini Simba wanaenda kuchukua dakika 90 za peke yake bila kujarisha kama wanamfahamu mchezaji au hawamfahamu mchezaji wa Al Ahly.
Ndio. Kwa sababu hamna kitu kipya tena.
Unajua football ina matusi sana. Unaweza kuwafahamu wachezaji wote afu bado ukala goli nyingi sana. Sisi tunaona hapa kwani kuna wachezaji wafahamu akina Aziz Ki, akina Pacome wanafungwa goli 5 kila mechi.
Kitu cha kawaida sana. Ndio.
Lakini mimi naamini Simba wanaenda kuingia na akili mpya na ya kitofauti sana. Wanaenda kuingia na akili ya kwamba wanabeba maumivu yale yote ambayo wamewahi kupewa na Al Ahly.
Ndio.
Tulienda alitupiga goli 5 kwenye makundi.
Ndio.
Tulienda akatupiga goli 1-0 kwenye kundi.
Piga goli.
Tulienda akatutoa kwenye AFL.
Tulienda tena.
Hizi mara tatu ambazo wamepewa maumivu na Al Ahly wanaenda kuzichukua kama effort.
Yes.
Yani watu wasifikirie Simba anaenda kuingia rahisi tu au kwamba mchezo utakuwa kiurahisi tu, mchezo umeisha, Al Ahly anakuja kama anakuja kutimiza ratiba.
Hapana.
Yani usichukulie kama Al Ahly anaenda kucheza na Lipuli. Yani huu mchezo sio kama Al Ahly anaenda kucheza na Lipuli au anaenda kucheza na Majimaji huko ambayo no.
Na haingina matokeo kwamba nishamaliza tayari.
No. Yani ni mchezo ambao mimi naamini utakuwa na radha ya tofauti. Mchezo ambao mimi narudia tena kukwambia hii story ya Simba kuadhibiwa, sio kuisha robo, kuadhibiwa na Al Ahly kila wanapokutana itafika mwisho.
Ndio. Kuishia robo. Kuadhibiwa mara kwa mara.
Yani Al Ahly asije akawa yani akaichukulia Simba kama ni mwembe wa uani, wanasema Waswahili yani. Yani hii itafika kipindi itaisha, kwa sababu Kwani si kuna wakati tulikuwa tunaandika tunafikiria hata kufuzu hatua ya makundi, sio kutenda kufika kwenye robo finali.
Ndio. Ndio.
Yaani tucheze ile raundi ya awali tufike kwenye raundi ya kwanza, raundi ya kwanza tufuzu kwenda kwenye makundi, ilikuwa ni shida.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi hakuna mtu ambaye ana dream ipo siku Yanga na Simba atakuja kutolewa kwenye hatua ya awali. Huko tushahama, si ndivyo?
Hata siku moja. Hata siku moja.
Tumeshatoka kwenye huo ushamba, tumefika kwenye makundi.
Ndio.
Kila mmoja anaamini sasa hivi hadhi ya timu za Tanzania Yanga na Simba, kutokana na namna ambavyo wamefanya uwekezaji, namna ambavyo wamejipambanua, sio kuishia kule, inabidi waingie waishie at least kwenye makundi.
Ndio.
The same kuna huu ushamba wa kutolewa na hizi timu kubwa kubwa tunaenda kuutoa. Mimi yani haiwezekani, yani tukipata timu ya Morocco basi sisi shughuli yetu imeishia hapo.
Imeisha.
Tukipata timu ya Tunisia shughuli yetu imeishia hapo.
Au tukikutana na Mwarabu tu shughuli yetu imeisha.
Shughuli yetu no, huu ushamba mimi naamini kuna siku naenda kutoa. Yani kuna siku majarida yote ya Afrika makubwa yataandika Simba kumtoa Al Ahly, Yanga kumtoa Giant mwingine.
Ndio.
Yani nani ambaye aliamini wakati ambao Yanga anaenda kumtoa Club Africain, ataenda kumfunga Club Africain kwake, anaenda kumtoa?
Kizazi kinabadilika. Afu nyumbani kwake dakika za jioni sana goli moja tu.
Hakuna mtu ambaye atali. Nani ambaye aliamini Yanga ataenda nyumbani kwa USM Alger akamfunga goli 1-0?
Alja. Na uwanja ulikuwa umetapika.
Full house, hakuna aliyeamini, si ndivyo? Huko ni mbali.
Lakini bado alipata matokeo.
Huko ni mbali.
Ndio.
Yanga anaenda Algeria. Juzi anacheza na Belouizdad, anakula chuma 3-0.
3-0.
The way Belouizdad alivyocheza, matumaini ya watu wengi waliamini hata atakavyokuja Benjamin Mkapa, possibility ya Yanga kupoteza kwa USM Alger itakuwa ni kubwa.
Ndio.
Yaani waliamini Yanga anaweza akafungwa na Belouizdad nje ndani.
Nje ndani.
Nini ambacho kilitokea Benjamin Mkapa?
Ndio. Ile ni mapinduzi makubwa sana.
Sijui kama unanielewa.
Yaani ile ni comeback.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo yes, tunachokishuhudia hiki, watu wengi wasiishi na mentality ya kusema kwamba hizi mechi zote mbili zimeshaisha.
Ndio.
No. Bado ni mpira ambao kila mmoja atakuwa na dakika 90. Mimi naamini huu ushamba wa kuadhibiwa na magiant kila siku, kuna siku utakuja kuisha. Nao wataanza kupata kitete wakisikia tumepangiwa timu ya wapi?
Timu Tanzania.
Ya Tanzania. Yaani itafika wakati kila mmoja atakuwa. Sasa hivi kuna hizi timu za kutoka Ghana, kutoka Nigeria, hivi vilabu hivi vikipangiwa tu timu kutoka Tanzania, shughuli yetu ni ngumu.
Wanajua kabisa habari yetu imeisha.
We are making progress. Tunaweka hatua. Itafika kipindi hata hizi mataifa hizi tunakosema hizi giant clubs zikisikia. Kwanza sasa hivi tulipofika hatupo pabaya.
Tushakuwa na profile nzuri sana
Mimi naamini hata wa magiant wanavyosikia kwamba tumepangiwa na timu kutoka Tanzania.
Tanzania.
Yes, Simba na Yanga sio giant, lakini wapo kwenye sehemu za kuwasumbua.
Yes.
Yaani hawaji tu ile na matokeo. Unajua sisi wenyewe tunajichukulia poa sana. Yaani tunachukulia poa sana. Nani alifikiria Wydad atakuja hapa atakunywa goli mbili zile alizofungwa na Simba juzi?
Na amekanyagwa goli mbili kabisa.
Si alifungwa hapa, akafungwa goli mbili na kaondoka.
Na hizo goli ndo zimepelekea mpaka sifuzu kabisa.
Okay, fine.
Ndio.
Kwenye kundi ambalo yuko ASEC Mimosas, yuko Simba, yuko Wydad Casablanca, Jwaneng Galaxy.
Mimosa, Simba Sports Club, Casablanca na Jwaneng Galaxy. Ndio.
Watu wengi waliamini mtu wa kwanza kupita, alafu kutakuwa na battle kati ya Simba, ASEC Mimosas.
Ni Wydad Casablanca na ASEC Mimosa.
Nini ambacho kilitokea?
Hatimaye mwisho siku kwenye robo finali unakuja kuona ASEC Mimosa na Simba Sports Club ndio wamefuzu.
ASEC na back on. Nenda kwenye kundi ambalo alikuwa Al Ahly, Yanga, CR Belouizdad, Medeama.
CR Belouizdad na Medeama. Wengi walijua kwamba nafasi ya kwanza itachukuliwa na Ahly, nafasi ya pili itakuwa ni CR Belouizdad.
Ya pili Belouizdad. Nini ambacho kimetokea?
Basi Yanga na Medeama anaweza yes.
3 na 4.
Lakini kilichokuja kutokea ni hiki hapa kilichofanyika.
Nini ambacho kimetokea? Kwa hiyo shida kubwa sisi tunajidisvalue sisi wenyewe.
Ndio.
Yaani yes, tunaishi kwenye kasumba ya Usimba na Uyanga. Tunaishi kwenye utani wa Usimba na Uyanga, lakini kuna wakati inabidi sisi kuna kitu ambacho tunakifanya.
Na hicho kitu ndo kinachotuumiza sana. Na ukiangalia sasa hivi, ukicheki muda sio mrefu, Tanzania ni nchi pekee ambayo imepeleka timu mbili hatua ya robo finali.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kuona kadri muda unavyozidi kwenda, yani vilabu vyetu vinazidi kuiwakilisha vizuri sana nchi yetu kwenye issue nzima ya michezo. Pia katika football mimi nachoamini huwa kuna vitu viwili. Cha kwanza huwa kuna kitu kinaitwa target, lakini pia na timing. For the first time target ya kwanza ya kila team ni kufuzu na kuelekea katika hatua nyingine ya michuano. Ukiangalia moja kati ya mikakati ya Young Africans, ukimsikiliza afisa habari Ally Kamwe anakuambia sisi target yetu ya kwanza bwana ni kufuzu hatua ya makundi. Kwa sababu group stage tangu ni miaka 25 imepita na mpaka sasa hivi Yanga wanakuja kuingia kwenye group stage. Lakini sasa morali ya wachezaji, coach anapocoach wachezaji akiwa mazoezini, kambini, unakuja kuona kabisa wachezaji wanakuwa na spirit. At the end of the time leo tunamuona Yanga ameshafuzu hatua ya robo finali hii hapa. Sasa Target ya kwanza kwa kila timu inahitaji matokeo ya kufika hatua nyingine. Sasa hivi tuliambiwa kwamba wanataka kuishia hatua ya makundi. Leo hii tunakuja kuona Young Africans wameshaingia robo finali. Na kingine sasa, hiyo inakuwa ni ile sasa analysis ya wachezaji pamoja na management na benchi la ufundi wakiwa nje ya uwanja. Kuna kitu kinaitwa timing. Unapokuwa unaingia uwanjani, unapokwenda kucheza na Giant. Tuchukulie mfano mzuri, Young Africans anakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Hapo mimi nachoamini Mamelodi ni mtu ambaye ana confidence ukilinganisha na Yanga. Yanga ni mtu ambaye tuseme kwamba ana pressure, anatafuta matokeo kwa pressure, lakini Mamelodi Sundowns kwa quality aliyokuwa nayo, uzoefu, lakini pia na historia ya muda mfupi sasa hivi, ni timu ambayo unakuja kuona kabisa inapewa asilimia nyingi sana kwenda kufuzu. Lakini timing uwanjani, dakika 90 zile za mpira wachezaji wakiwa wanacheza ni vitu viwili tofauti kabisa na profile ya timu jinsi ilivyo. Of course Mamelodi ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Ukiangalia hata kikosi cha timu ya taifa ya South Africa, AFCON, karibia wachezaji 8 wote wametoka Mamelodi Sundowns.
Na jana
Jana timu ya taifa Bafana Bafana, hebu niambie kwenye ile squad
wametangaza kikosi cha timu ya taifa ya Bafana Bafana ya wachezaji 7 na wametoka Mamelodi Sundowns.
7 ametoka wapi? Mamelodi Sundowns. Kuanzia goalkeeper, defensive nzima, midfield na kwenda huko mbele kabisa.
Nataka niweke jambo langu sawa hapa, nikusogezee ile list ya wachezaji wa Mamelodi ambao wametangazwa jana kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Bafana Bafana.
Kwa hiyo sasa ndio
Yes, kwa nadhani wachezaji ambao wametajwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Bafana Bafana
Bafana Bafana, Banyana Banyana.
yuko Thapelo Morena, Themba Zwane, Mokoena, Teboho, Modiba, lakini yuko Williams, Mashego, Kekana, ya wachezaji 6 hao nadhani.
Ndio. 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 Wachezaji 6.
Saba.
Wachezaji 7, si ndio?
Ya wachezaji 7 ambao wako kwenye timu ya taifa ya South Africa.
Na hiyo ni squad ya South Africa. Maana tunaweza kusema kwamba 70% ya squad ya South Africa ni Mamelodi Sundowns. Na Mamelodi Sundowns ndio wanakwenda kukutana na Yanga. Ikumbuke golikipa wa Mamelodi Sundowns ambaye ni Williams ndio amekuwa ni golikipa bora katika michuano ya CAF. Kwa hiyo unakuja kuona Mamelodi ndio wana quality nzuri ya wachezaji, lakini pia uwekezaji umekwenda. Ila ukija kwa upande wa Yanga, ukianza kufanya analysis ya mchezaji mmoja baada ya mwingine, unakuja kuona kweli Yanga wana uwezo wa kucheza kiteamwork, lakini pia Yanga wana wachezaji ambao at any time wanaweza kaamua matokeo. Tumeshuhudia katika michuano kuanzia group stage ya nani CAF Champions League, unaona kabisa mtu kama Pacome ni mtu ambaye anaamua kabisa matokeo ya Yanga. Mtu kama akina Aziz Ki wale ni watu ambao wakifanya maamuzi kwa unaona kabisa ni wachezaji. Kwa hiyo ukianza kufanya tathmini ya mchezaji mmoja baada ya mwingine, unakuja kuona yes, Yanga katika ile battle la kwenda kwa face Banyana Banyana, uwezekano wa kufuzu kutoka hii hatua na kuingia hatua nyingine, uwezekano ni upo. Head to head ilikuwa ni 2021. Mamelodi Sundowns walikutana na Young Africans CCM Kirumba Mwanza 2001.
2001.
Walitoka 3-3 katika michuano ya CAF. Hiyo ndio mara ya mwisho kabisa na mara ya kwanza kukutana na Mamelodi. Na leo hii tena sasa hivi 2024 unakuja kuona wamekutana tena katika hatua ya robo finali kwa mara nyingine tena mara ya pili. Sasa je, tathmini ya mchezo huu inachokwenda kuashiria ni kitu gani? Kwa kuna baadhi ya maeneo ambayo kila kikosi kinatakiwa kuwa makini. Kuanzia coaching, Gamondi yuko vizuri, ukienda kwa upande wa South Africa pia kocha wao wako vizuri sana. Kwa kiasi kwamba uwezi ukaja tu na data zako kwamba yes, Young Africans hatua yao imeishia hapa, Simba hatua yao imeishia hapa. Kwa nini? Kwa sababu yule opponent ambaye anakutana naye ashakuwa na experience, lakini pia ni sawasawa na comeback iliyokuwa imefanyika na Liverpool kwa Barcelona 2019. Unaikumbuka ile? Barcelona alikuwa ameshinda goli 3-0 akiwa nyumbani, lakini anaenda ugenini pale Anfield anakuja kupasuka 4-0.
Goli 4.
Kinachokwenda kutokea nini? Mpaka Liverpool anakwenda kuchukua finali ya UEFA. Kwa unakuja kuona ndio kweli unaweza kuwa na kikosi kipana, una quality players, una kila kitu, una kikosi ambacho kina deserve kweli kuchukua ubingwa au kwenda kusonga hatua inayofuata. Ila mwisho wa siku mpira ni dakika 90.
Mi bado napata wasiwasi. Unajua bado siamini kama nashuhudia Simba na Yanga wote wanatolewa kwa pamoja. Yes, itatokea na itakuwa kama funzo, lakini unajua this is football. Mi siamini timu zote mbili zinaweza kuingia pupa pupa zitolewe tu kwa sababu
Yes. Na hakuna kitu ambacho kina matokeo ya kikatili kama mpira.
yani kwa sababu tumekutanishwa na Al Ahly, tumekutanishwa na Mamelodi, basi tuseme imeisha. No, still bado nafasi ipo. Watu wasivunjishe, yani wasiwavunje moyo wachezaji kama hivyo ambavyo Yaani kwamba no, haijaisha hivyo, haijaisha.
Ndio, ni kweli.
Hizi ni timu ambazo zipo at least yawezekana pia wamewahi kucheza nazo. Hao wachezaji ambao wamekutana Simba na Yanga, naamini walikotoka wamewahi kucheza na hizo timu, sio ngeni sana.
Ndio.
Simba kucheza na Al Ahly sio mara ya kwanza. Yes, Yanga na Mamelodi ni mara ya kwanza, lakini still naamini kuna vitu ambavyo wameshare. Kila mmoja anafahamu mwenzake. Jana wakati kocha wa Mokwena anazungumza baada ya game ya jana, alisema amekuwa akifuatilia wapinzani wote, actually na Yanga anaifahamu pia.
Mokwena. Ndio. Ni miongoni mwa wapinzani pia wake.
Ya kocha wake mkuu Miguel Gamondi anamfahamu. Kwa hiyo bado game ambayo inapaswa kuzungumzwa kimbinu sana kuliko kwa perspective hizi za kawaida kusema tu game imeisha.
Game imeisha.
Simba still wanahitaji kupambana, Yanga wanahitaji kupambana. Kama kila mmoja ataenda kwa mentality. Unajua mpira unahitaji ile mentality ya ushindi sana.
Yeah.
Yaani ukienda na mentality ya kupoteza, kweli mechi unaenda kupoteza.
Unapoteza.
Ukienda na mentality ya ushindi, hata kama ukipoteza ndio ile unakufa kiume.
Ndio, lakini ushujaa.
Yaani wewe unakuwa shujaa. Kwa hiyo mi still nakwambia, yani hakuna shujaa ambaye alipatikana kirahisi.
Au.
Hakuna shujaa ambaye anapitia mepesi alafu aseme this is a hero. Shujaa siku zote anapitishwa kwenye magumu, anapitia moto, anapitia misukosuko. Akija kuibuka mshindi, unasema ya huyu jamaa tu, hakuna mtu ambaye alifikiria. Yaani wenyewe wanasema nakuacha mdomo wazi.
Huyu amepitaje?
Amefikaje hapa?
Yaani ndo amepita hivyo tayari.
Yaani Simba yuko nusu finali, amemtoaje Al Ahly?
Kwa kikosi hiki
Yanga amefika nusu finali, amemtokaje Mamelodi Sundowns?
nusu finali
Kwa hiyo bado timu hizi zinahitaji kutuprove. Yaani mi ni mtu ambaye naamini Simba kimfunga Al Ahly, Yanga kimfunga Mamelodi, kwangu mimi itakuwa so surprise.
Mamelodi
Yaani mimi itakuwa so surprise.
kikanuni za mpira lakini.
Sio kanuni, yani hata nikitazama squad ya Yanga, kwa sababu wachezaji wenye uwezo huo wapo. It's like leo hii kwa mfano Kagera Sugar angeenda kucheza na Mamelodi, alafu Kagera amtoe Mamelodi, ningesema this is surprise.
Ni kweli.
Sijui unanielewa ninachomaanisha?
Mimi nakupata vizuri.
Yaani ile kariba ya kikosi cha Kagera Sugar mpeleke kule, au mchukue Pamba ambaye yuko Championship akacheza na Mamelodi akamtoa, to me itakuwa surprise.
Alafu akacheza na Mamelodi, Pamba FC,
Lakini daraja la wachezaji waliopo Simba, Enock Inonga sika juzi tumetoka kwa AFCON.
Young Africa. Ndio, umeona kabisa ni
Anapigwa kelele bwana huyu anataka huko, performance bora timu ya taifa ya Kongo, si ndio?
anatoka huku yani.
Leo hii kwa nini ushangae kuwazuia Al Ahly wasipate goli?
Na ni mara ngapi Simba na Ahly wamecheza na wakawazuia?
Yaani kwa nini ushangae? Stefan Azizi si ametoka kucheza na Burkina Faso mpaka kwenye knockout stage, katoka kwenye makundi kafuzu, si ndio?
Ndio.
Alikuwa AFCON pale, si ndio?
Ukimchukulia Djigui Diarra robo finali katolewa na Ivory Coast,
Diarra si katoka mpaka kwenye robo final, si ndio? Wachezaji wa daraja kama hili ushangae nini kwenda kubatana na Mamelodi Sundowns? Mimi narudia tena, binafsi Yanga na Simba wakiwatoa Mamelodi na Al Ahly, hata kama sio wote wawili, mmoja atakayethubutu kumtoa, kwangu mimi itakuwa so surprise.
ila mmoja wapo akafuzu kwenda nusu finali na lakini
Aina ya unajua hata kwenye nyakati ambazo Simba ambaye amecheza haya mashindano ya knockout amekuwa akitolewa, quality ambayo inapungua ni ndogo sana. Yani sehemu ambayo inashindwa ni ndogo sana. Yani sio ile kusema basi ndo kuna gepu kubwa, yani anazidiwa, anapigiwa mpira.
Kubwa hapana.
No.
Hiyo ilikuwa ni zamani
Inakosekana quality ndogo sana.
ambapo ukifanya mistake mwenzako ndo anatumia advantage ya kukuadhibu.
Yanga kwenye nyakati ambazo hivi karibuni, Yanga of course kwenye misimu yake miwili ambayo yuko kwenye Champions League, kwenye mashindano ya kimataifa msimu uliopita tutazungumza zaidi alivyotolewa kwenye dhidi ya Al Hilal ya Sudan.
Al Hilal ndio.
Ukijaribu kuangalia mpaka anakuja kupoteza fainali ya shirikisho, quality ambayo inapungua ni yani kitu ambacho kinakosekana ni kidogo sana.
Yaani ni kidogo sana.
Angalia hata msimu ambao amecheza mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye group stage, kafungwa na Al Ahly, kafungwa na Belouizdad.
Belouizdad
Lakini ukiangalia kiujumla namna ambavyo amecheza, kitu ambacho kinakosekana ni kidogo sana.
ni kitu kidogo sana, yani akishangazi.
Yeah, mtazame Simba namna ambavyo alicheza AFL. Tumekuwa tukipiga kelele, Simba huyu mbovu, hayuko vizuri, acheze vizuri kuanzia msimu uliopita, lakini msimu uliopita alifika mpaka robo finali ya Champions League, si ndivyo?
Au yeah. Ndio, yes.
Alienda kutolewa na Wydad kwenye aggregates.
Aggregate ya
No, sio aggregate, kwenye mikwaju ya penalti. Nyumbani alishinda goli moja, ugenini anafunga kwenye goli moja, anaenda kupoteza kwenye penalti.
mikwaju ya penalty. Lakini kwenye penalty.
Lakini ukiangalia alivyokuja kupoteza, kitu kinachopungua quality ni ndogo sana.
Yaani ni quality ndogo sana.
Kwa hiyo bado narudia tena kwamba mimi kwangu mimi ikitokea mmoja wapo kati ya Simba au Yanga akamtoa Mamelodi au Al Ahly, kwangu mimi haitakuwa surprise.
Au Yanga.
Ingekuwa ni surprise kama Mamelodi angekuwa kucheza na Kagera Sukari, alafu Kagera kamtoa Mamelodi.
Sukari au Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar imetokea kweli.
Kweli hii imetokeaje? Mpira kweli una maajabu.
Hii ni kama ile Sherifu anamfunga Real Madrid msimu ule, au kama Jwaneng Galaxy alivyomfunga Wydad kwake.
Ndio. Alipokuwa anafunga Wydad Casablanca, watu wakashangaa.
That is surprise. Hii imekwaje?
Yaani Wydad nyumbani kwake na anapasuka.
Lakini quality ya wachezaji waliopo Yanga na Simba this time, wewe unaenda kuinonga. Ayub Rakredi kacheza ligi kuu ya Morocco.
Una watu ndio, una watu kama ndio siseme, una Fabrice Ngoma akacheza fainali.
Shomari Kapombe hayo mashindano yamecheza mara ya Fabrice Ngoma kacheza yani house comes, unaona ajabu, yani surprise ya wao wachezaji kumtoa Al Ahly.
Yaani kumtoa Ahly, kumtoa Mamelodi.
Okay, nenda kwa Yanga. Akina Pacome Zouzoua, unaona performance yao ambayo amekuwa akionyesha. Khalid Aucho the Tank amekuwa na nyakati bora sana.
Aziz Ki.
Diarra, Aziz Ki. How comes iwe ni ajabu surprise kumtoa Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni waende wakaimarisha kile kidogo ambacho kimekuwa kinakosekana. Yanga anaikosa fainali, tulisema amekufa kiume. Simba anatolewa na Al Ahly kwenye AF, tunasema ametolewa lakini amepambana.
Ana robo fainali kwenye AFL. Kapambana
Tunahitaji akapamalizie pale ambapo kuna kitu kidogo tu kilikosekana hapa.
pale. Yes, na
Kama wataenda kufanya kile kitu tunaweza, yani why not?
chochote kinaweza katokea.
Nini kinakosekana yani?
Chochote kinaweza katokea.
11 mens, 11 mens, quality yao.
Nili ni wale wale.
Tunaona kina Chama nani. Ukiingia kwenye list ya wafungaji bora 10 wa muda wote mashindano ya Champions League, Clatous Chota Chama yupo pale.
Huwezi kumkosa.
Yani timu ambayo ina mfungaji bora wa muda wote namba 10, sio namba 10, yupo kwenye top 10. I think kama sio namba 7 yuko namba 8, kwa sababu aliongeza juzi kwenye magoli ambayo amefunga kwa kipindi kwenye mechi ile ya Jwaneng Galaxy.
Ndio.
Yupo pale. Timu yenye mchezaji wa daraja kama hilo, yani how comes unaikatia matumaini kabisa, yani haiwezi kumtoa huyu, yani haiwezi kumtoa.
Yaani ndio, yani unaanzaje kujaji kwamba basi kwa sasa hivi Simba ndo wanakwenda kuishia hapa?
No,
Mimi nafikiri kwa level za Simba na Yanga wanaweza kupata matokeo kwa timu yoyote ambayo watapangiwa nayo.
kikubwa zaidi wanahitaji commitment, kujitoa, lakini pia kupambana.
Ndio.
Mimi unajua mimi kwenye football tutazungumza mengi, sijui mashabiki, tutazungumza uwekezaji, lakini cha mwisho mimi ninachohitaji ni jasho kwenye dakika 90.
Ndio. Uwekezaji nini, lakini wanakwenda kufanya kazi. Unapambania vipi?
Kimbia sana uwanjani, usitegeane. Ukipata chance hakikisha unatulia, yani iandae akili yako.
Tetea. Ndio. Ndio.
Ukienda kufanya haya mambo kiusahihi kwenye dakika zile 90, yani kwa nini ukose matokeo?
Kila kitu kinawezekana.
Situmalize ndugu yangu, situondoke,
Tunaondokaje?
situondoke ndugu yangu.
Unampa nafasi nani? Na bahati nzuri timu zote zinaanzia nyumbani. Yanga na Simba wote tunaanzia nyumbani. Mechi ya kwanza ni nyumbani, afu ugenini tunakwenda kumaliza.
Mimi imani yangu ni moja tu, kuna siku ushamba wa kuamini kwamba tukishapangiwa na Giant umeisha. Yani ushamba huu wa kuamini kwamba tukishapangiwa na Giant tumetolewa, mimi naamini kuna siku tutaenda kuuacha.
Giant tumeisha. Mimi nafikiri sio siku, na hii ndo mara ya mwisho kabisa.
Mimi naamini huu ushamba tunaenda kuuacha. Mimi siamini yani akina Inonga, akina Fabrice Ngoma, akina Shomari kwamba
Akina Shomari Kapombe, akina Zimbwe.
akina Pacome, akina Yao Yao, kwamba yani itakuwa hivyo, yani miaka yote tutakuwa tunapiga kelele tu kwamba tukishapangiwa Giant kwamba sisi tumetolewa.
Yaani ndio ishindikane kabisa. Yaani kwamba imeisha, kwamba hii ndio imesha. Hapana, hapana.
Yani kwa sababu yani kwamba sisi itakuwa inaenda tu miaka na miaka, yani tukishakutana na Al Ahly tumetolewa, tukishakutana na Mamelodi tumetolewa, tukishacheza na Esperance tumetolewa.
Hapana. Tukishakutana Mamelodi, Wydad ndo basi kabisa.
Huu shamba itafika kipindi utaisha. Yani hii amini kinachokuambia, itafika kipindi tutakuwa tunazungumza Yanga kashamtoa Mamelodi bwana, Simba kashamtoa Wydad, Simba kashamtoa Al Ahly.
Bwana huyu kaingia finali
Yani tusikate tamaa mapema.
akatetea ubingwa. Yaani kama kwenye kombe la shirikisho Young Africans kaingia finali. Kwani hili kombe, kwa nini kitu gani kinashindikana timu zetu?
Tusikate tamaa mapema. Mimi naamini hizi timu bado zinatengeneza mikakati mikubwa sana.
Ndio. Sana.
Yani wana draft kazi kubwa sana. Yani mimi naamini hata jana ile baada ya draw kufanyika, viongozi, wachezaji na benchi la ufundi walifanya mazungumzo ya kina sana kuona namna
Kuchezeshwa benchi la ufundi kwa ujumla, na bado mikakati inaendelea.
gani ambavyo wanaweza wakaweza wakafanya jambo. Unajua sisi tunazungumza tu kistory, yani unacheza na Mamelodi hiyo imeisha bwana.
Mamelodi Mokwena.
Unacheza na Al Ahly bingwa mara 7 sijui hii imeisha bwana.
Na Mokwena ai tayari imeisha. Sawa, ndio hiyo ni historia.
Kucheza na Al Ahly kwenye that is a history. Yani kila mtu kwani Huyo Al Ahly hajawahi kutolewa kwenye haya mashindano.
Ashatolewa fainali, alicheza fainali na Wydad.
Chana na fainali huku huku chini tu, si ashawahi kutolewa.
Ashapigwa mara nyingi sana tu.
Huyu Mamelodi kwani yeye kila mwaka anacheza fainali?
Na mara mwisho kucheza fainali Mamelodi ilikuwa ni 2016.
Wanaomtoa ni akina nani?
Hawa hawa tena. Utasikia Petro Luanda kamtoa, Galaxy kamtoa.
Yaani kwa nini sisi tujikatie tamaa sisi wenyewe? Yaani kwa nini sisi tujikatie tamaa?
Kwa mimi ninachoamini huwa ni siku zote kwenye football, huwa football inaweza kubadilika muda wote. Labda ukianza kuangalia vitu vidogo vidogo tu kwa upande wa hizi timu zetu, kuna vitu vichache sana vya kuvizingatia, kuvirekebisha. Lakini kwa upande wa quality za players, hata kama Mamelodi au na Ahly wana experience, lakini pia wana kikosi kipana, sio sababu ya kutosha sana kuja kujaji kwamba ya huu ndo mwisho. Yanga basi yashaga mashindano, Simba ndo kabisa ndo siseme no. Inatakiwa ni ifike hatua yes, oa hiki tunakwenda kukipambania. Wachezaji wetu wana wajibu wao, wanaofahamu tufanye nini uwanjani. Labda kwa upande wa Yanga nafikiri huu ni wakati mzuri sana ambao wanamhitaji Khalid Aucho, kwa sababu kwa taarifa za daktari yupo ukiangalia Aucho ni midfielder ambaye ana uwezo yani kuchezesha team. The real meaning of Young Africans is always Aucho. Kwa hiyo Aucho ana uwezo wa kuamua Yanga icheze vipi. Kwa mimi nafikiri tu haya majira yake akishapona hivi karibuni tu ni kitu ambacho pia kitakwenda kuongeza confidence kubwa sana kwa upande wa Young Africans.
Mimi nadhani tusubiri. Walienda kucheza fainali na USM Alger, Khalid Aucho hakuwepo na alipata ushindi wa goli 1-0.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hiyo me what I appreciate is workout. Yani regardless nani yupo uwanjani nani hayupo. Yani
Hebu kwa hapo hapo hebu niambie kile kikosi ambacho kimecheza finali ya CAF Confederation ni wachezaji wangapi ambao mpaka sasa hawapo kwenye kikosi cha Yanga?
Juma Shaban,
Juma Shabani, Yannick Bangala, Fiston Kalala Mayele, Tuisila Kisinda, Jesus Molok, mwingine nani?
Fiston Mayele. Wengine mimi nazua walioanza bwana.
Lakini karibia wachezaji wote wapo.
Walioanza. Bwana sisi tumalize.
Utakuja kumkuta Diarra yupo.
Muda wetu umetutupa mkono kweli kweli.
Ndio.
Bwana sisi tunamaliza, lakini tusikate tamaa mapema. Kukata tamaa ni mwiko. Yaani haya ni kama mapambano, mpira kama mapambano. Tusikate tamaa mapema. Bwana, nilikuwepo hapa na mgeni wangu, tumejadili kwa kina draw ya Liga Mabingwa barani Afrika ambayo imefanyika jana. Tumeshuhudia timu za Tanzania zikipangiwa, mwingine akienda kwa Madiba pale South Africa kucheza na Mamelodi Sundowns, lakini pia Simba yeye akipelekwa kule kaskazini kucheza na Al Ahly. Ni michezo migumu, ni michezo ambayo hizi timu zinapaswa kutudhihirishia kwamba wao wanapiga hatua. Mimi na wewe hatuwezi kusema michezo imeisha mapema kiasi hichi. Tusubiri na tuombe heri. Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru, nilikuwa na mwenzangu
Bana, mimi naitwa Fizo Kakosa. Kila la heri mwananchi, kila la heri mnyama.
bwana, mimi ni kutakie kila lenye heri. Sisi tunamaliza hapa. Hii ni Rick Media na mimi ni Sostenes Ndunguru. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram tunasomeka kama Rick Media TZ, lakini pale Facebook tunasomeka Rick Media TZ, hivyo hivyo pale YouTube unaweza ukatufuatilia kwenye channel ya Rick Media. Mimi mwenyewe ukienda kwenye mitandao yangu ya kijamii nasomeka kama Sostenes 55, Sostenes 55. Ukienda pale Instagram utakutana na stories zangu. Bwana, mimi naondoka. Nyuma ya kamera alikuwa Juma Koba ambaye amehakikisha picha inatoka clear kabisa na kipindi kimeruka mubashara mubashara kabisa. Bwana, bye bye na kila laheri. Bwana, shukrani sana bwana.
Bana, asante.
Bwana, sisi tunaondoka.